Hivi nini tena?
Naumwa tu hata sijisikii vizuri. Yaani hata sielewi, mara nasikia kizunguzungu, mara mwili umechoka. Maana tu nimerudi nje kupumzika.
Sawa. Nilikuahidi kwamba wakati utakuwa chuo, utakaporudi utakuta nimeshabadilisha chumba. Si unaona chumba nilivyobadilisha eh? Unaona? Viti vipya, mito safi, unaona eh? Sawa. Kwa hiyo chumba chako kitakuwa hicho, mimi changu hiki hapa.
Baba. Bana dada Vivi. Baba tu aseme ukweli. Humo ndani sijui akawa jinamizi, sijui maruani, sijui mapepo. Anajua yeye ndio maana akahamia huko. Alafu kingine ni sababu yeye kuwa anaweseka usiku. Ile veiti yake baba. Ndio maana alifanya ufundi, sikamjaza mimi.
Abrahamani, nitakupiga. Nitakupiga Abrahamani.
Na utanipiga kweli kweli, ila niache niseme ukweli.
Oho. Wewe nenda kapumzike sasa.
We, Abrahman, hivi ni kweli mama na mimba?
Sikiliza, wewe hebu toka nje. Mwache bibi akapumzike bwana.
Sasa baba, kwani uongo ile alikuwa danga?
Nasema hivi, hebu nenda kakalale. Vivi, hebu ingia ndani kapumzike.
Baba, kwani si uniambie kama ni ukweli?
Hayo tutaongea mama. Tutaongea tu.
Abrahman.
Mzee atanipiga. Na atanipiga kweli.
Si nimeshakwambia Abdurahmani, hebu fungua mlango kaipumzishe.
Saa David. Usikamaliza. Ndio basi hata nimpelekee hata begi chumbani kwake. Asi anaumwa.
Mtoto wengine siku hizi bwana.
Lakini nakwambia ukweli kama ilikuwa danga limepigwa mimi. Madiba. Usiku mwema wao na inshallah.
Nimekwisha hiyo.
Dada Vivi asikufiche.
Umesikia mama?
Baba, hebu subiri kwanza. Hebu naomba niambie ukweli. Mama alikuwa na mimba afu ni Michael?
Yule sio mama yako. Yule ni danga. Ni danga kweli kweli. Mimi nimemfukuza. Sasa wewe utapumzika, utakuwa unalala chumba hicho, mimi nalala chumba hicho. Sawa?
No! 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 No!
Jonijo. Jonijo.
Afadhali nimekuona.
Ehe.
Hivi kwa nini wewe unatutesa namna hii?
Kuhusu nini tena?
Wewe uone unavyotusumbua sisi. Unatupangishia watu ndani vurugu mechi. Unatupangishia mibachela wanawake kwa wanaume, wanaingia wanawake, wanatoka wanaume. Kwa nini lakini unatufanyia hivi?
Mama, hii ni nchi huru. Watu kwenye nyumba hii wanatakiwa waishi huru kabisa kwa amani. Sawa? Kila mtu afanye anachoweza, anachotaka.
Yeah.
Salama.
Salama, inakuwaje mzee?
Nilikuwa nimefuata kidogo ile.
Ah, mzee, kama kawaida ndakutumia ile kwa namba yako ya benki sinayo mzee wangu.
Kweli.
Sasa una wasiwasi gani?
Sawa, sawa. Mara, ujambo bwana? Jojo.
Koma. Kuwa nawe pate yako.
Hey.
Nashangaa.
Hii nchi mama ni huru. Watu wote wanatakiwa waishi kwa uhuru na amani na upendo. Umesikia nini? Naona ulikuwa umetoka mkubwa wa ndani.
Avunja mifupa kama meno ipo, si unajua?
Sawa. Sasa hivi ile video yako itatoka lini?
Ah, oya, ile video ile inatoka soon, alafu lazima nayo tokee kwenye chuo.
Mimi usinikose basi.
Ah. Oya Madiba, tena unakosaje mzee wangu?
Sawa sawa sawa. Hebu fanya mpango basi kwa ile mipango yangu ya
Ah, namba yako ya benki sinayo mzee, mimi nawasilisha dakika 0.
sawa. Tumemaliza.
Au sio?
Hapa kila mtu aishi huru.
Yaani nakwambia we mzee wewe tutakushtaki kwa sababu wewe huwezi kutufanyia ubaya kama si wewe unakaa kwa umetulia, sisi huku ndo unatupa shida wakati hela tunalipa kwa sababu gani?
Utanishtaki mimi?
Nakushtaki ndio, kwa nini sikushtaki?
Unanishtaki kwa nani? Wewe unishtaki mimi? Utanishtaki kwa nani? Mimi rais wa eneo lote hili. Wewe unishtaki mimi?
Hapa tuishi kwa amani, kwa upendo, yani kwa furaha kabisa. Kila mtu aishi anavyoweza.
Baby. Okay, poa baby.
Ofisi yangu imekuita kutokana na malalamiko tuliyopata kutoka kwa wapangaji wako kwamba kuna baadhi ya wapangaji wengine unawapangisha ni wahuni, na inafikia hatua nyumba zako zile au nyumba yako wanageuza dangulo au vyumba vya kufanyia uhalifu. Kwa hiyo sisi tumekuita kama ofisi tukugee malalamiko hayo na uwasikilize wapangaji wako, na kama ofisi vile vile tunaomba wale wapangaji watoke katika ile nyumba, japokuwa nyumba ni ya kwako, kutokana na usalama wa kwako mwenyewe na mali zako mwenyewe na wale wapangaji, kwa sababu wewe ni mtu maarufu, unajulikana, una pesa na vile vile ni mwekezaji wetu katika mtaa wetu. Kwa hiyo tunakutegemea vile vile, upande mwingine jina lako angalia lisije likashuka.
Hivi hawa wapangaji waliokuja kunishtaki mimi rais wa eneo hili, wanakuja kushtaki kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Nina nyumba 80 nilipangisha na mavyumba watu kibao, wanakuja kunishtaki mimi kweli? Hivi hao wapangaji, kuna mpangaji yeyote aliyonisaidia kufyatua tofali kwenye nyumba zangu hizi?
Hakuna,
Kuna mpangaji yoyote aliyonisaidia kuweka signboard kwenye nyumba zangu?
hakuna.
Kuna mpangaji yoyote alioniwekea yani umeme kwenye nyumba zangu?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongee jambo.
Naam, ndio,
Huyu mzee anajiita rais wa mtaa, lakini atambue kwamba binadamu, mpangaji yoyote ana haki. Sisi tuna haki zetu za msingi katika nyumba tulizopanga.
sawa sawa.
Kwa hiyo kusema si rais si ya nini, no. Atambue na sisi tuna haki zetu katika nani ya wapangaji. Na kweli ya malalamiko yaliyokuja ni ya kweli, ni sahihi.
Hivi hata wewe umekuja kunishtaki hapa, nimekusaidia vitu chungu nzima, wewe dalali. Tunamalizia hapa hapa. Sasa cha msingi ni hivi, hao waliokuja kushtaki hapa ninawapa notes.
Mimi tu ndo mimi
Mzee Kazimoto, usifanye hivyo bwana,
Wale kule.
sijasema chochote.
utakosea.
Nyie mnaondoka, nawapa notes, mtaondoka. Nasema siwataki.
Mzee, mimi sihusiki, hawa wanawake ndio ambao wamekuja kwako.
Mzee, mimi sijasema chochote.
Hawa ndio wamekuja kushtaki, mimi sihusiki.
Mzee, kaa chini basi tuelewane kwanza.
Mtajuana, mimi siwezi kusikiliza hivyo vitu.
Sasa
Sasa
Mwenyekiti.
unanionea. Sijasema chochote. Eti sasa
Mwenyekiti
sasa notes inakujaje mzee Madiba?
Mzee,
Notes inakujaje?
mzee ni mkorofi.
nilisema kitu.
Wewe si ndio ulikuja kuchukua barua hapa kumshtaki baba mwenye nyumba?
Mimi sijaja hapa. Sisi tumezaliwa hawa. Mimi sijaja kabisa hapa.
Hapana, sio
Yaani leo nimemsindikiza tu mama huyu.
ni kweli.
Nakwambia sisi tuko mapeni tumetolewa mapacha, tumefanana kweli.
Na leo ulikuwa na taarifa gani kwa huyu anakuja katika eneo hili?
Huyu hapa kaniambia nimsindikize.
Wewe acha unafiki. Tena wewe ndio mnafiki namba moja wewe. Wewe kuja kunikana mimi hapa wewe. Tumetoka nyumbani wote tumeelewana, huko wewe unakuja kunikana. Mbona unakuwa kama sigara kali wewe unawashwa huku na huku wewe?
Sasa we mama, kwani unatudanganya? We mapacha wewe. We ni mapacha. Hebu ongea ukweli, we mapacha.
Ah, sasa mimi nipewe notice tu kwa sababu ya nini? Mimi nipewe notice na kaa wapi na watoto wangu? Wanangu akitokaga shule wanakuja nyumbani. Ah, leo watafikia wapi? Mwenzangu, wewe dalali, huyu anajiweza, mimi sijiwezi. Notice inauma.
Mimi naomba msio na wasiwasi, hili swala tutalikaa nao tutalimaliza, litaisha hili.
Tuondoke.
Nashukuru mwenyekiti.
Tutawaita wazee, tutakaa nao tutalimaliza hili jambo. Kweli na amani, karibuni sana.
Ehe, we mpuzi, simama hapo hapo. Hivi wewe nini unatunyima kuna nini wewe humu ndani? Eh? Sina kuuliza. Yaani hatuna raha na waume zetu. Wewe mtoto.
Hivi una mume? Una mume? Hivi katika wanawake wote waambiwe mwanamume wewe simama, una mume utasimama? Sikiza nikwambie shoga yangu, mume wako anapenda vimodo.
Ah?
Ulitumwa unenepe ndani ya ndoa?
Ah?
Ulitumwa? No.
Unatayani unanisimamisha kabisa toka ndani kwangu, hujui naenda kutafuta kitu gani? Unaanza kuniambia mimi mume mtu unaikaikaeka na waume zako. Sasa mume wako natembea naye. Tena mume wako bibi wewe mtamu, mzuri, ananionga.
Ishia hapo hapo.
Nisho
Nitakuvuruga wewe.
shoga yangu nipo na waitushari. Fanya. Mume wako
Wewe.
unafikiri nakuogopa? Sikiza nikwambie, mimi ni mwembamba lakini treni inapita. Na ndio maana mume wako
Hebu toa nguo yangu, hebu toa nguo yangu wewe, nitakubutua wewe.
nani? Pumbavu wewe. Ungutue nani? Una maisha? Una maisha?
Ah.
No!
Unajifanya unajua kuongea, si ndio?
Wewe naongea.
Haya, dawa yako inachemka mama.
Utaichemsha vipi? Unaweza kuichemsha wewe dawa?
Sawa. Sawa, haina shida. Wewe si hodari. Mimi ndio wepi, mtoto wa Nyirenda. Kwetu Mbeya.
Mimi mtoto wa Tanga naitwa Bibatimu huko. Nimetokea Miono Masimbani. Utaniweza nini wewe? Utanifanya kitu gani? No. Sasa sikiza kwambie. Si unaleta mdomo, wewe mume wako atakuacha. Nilikuwa naenda kuonea huruma ili uendelee kupika hapa. Unaleta mdomo. Sawa, sasa ndio nitafanya mambo mpaka utakuwa talaka utaachwa.
Hizo dawa ninazisubiri sana, sawa? Mimi ndio wepi nimeshakwambia. Sasa tutaona. Endelea kuwa hivyo hivyo kubeba wanaume za watu. Nitakufanyia kitu ambacho hautakuja kukisahau kabisa.
Mimi nabeba timu.
Haina shida.
Nimetoka hapo unajua. Tanga.
Sawa. Wewe si mjanja, mimi ndio wepi bwana.
Eti mimi ndio epulo janja gani bibi mume wako analiua.
Sawa. Mimi si chibonge. Eh? Mimi si chibonge, si ndio eh?
Hebu mkome mume wako tembea naye.
Sawa mama, haina shida.
Achana na mimi wewe.
Wewe si ni mjanja, wewe ni mjanja.
Ndio. Ubaya.
Unajua sana kuongea. Mimi ni vitendo tu mama. Tutaonana bwege wewe.
Yaani mzee wangu tatizo lako ndo hilo tu kwenye kutoa kitu hapo tunashindwana. Mimi nakuletea vichwa tili kila siku siendi kwa nini wala nini nataka hapa tu lakini wewe si kwa nini kwanza ngumu kwenye kutoa.
Sasa hiyo imeisha. Huyu kishapata chumba tayari. Sawa, huyu kishapata chumba. Sasa kinachotakiwa hapa sasa hivi ni kile chumba cha mwisho. Kuna akili tayari mimi nimeshampa notice, ameondoka yule.
Nani?
Si yule Ashura.
Ashura baba yake shamfukuza. Juzi si unaona juzi tu au ushamtoa tayari.
Yule na wanaume baba.
Lakini sio kazuri kabisa ni mtu alikuwa mtu yule kwa anataka vitu kila siku ile yule sio yule.
Anapata wauza machungwa ya bokoboko. Hana kitu. Boko.
Kwa sasa tunafanya vipi hapo?
Sasa ni hivi. Nataka kodi ya miezi 8.
Kwa nini?
Miezi 4 yangu, miezi 4 yako.
Yaani pasu kwa pasu.
Pasu kwa pasu.
Mine yako mine yako.
Ena
40 40. Pesa nyingi, unajua pesa nyingi hiyo.
hiyo imeisha.
44. Mzee sisi tuka nini Madiba, sisi tukaona na wabaya. Unajua kwenye pesa ninabadilika nyongo, ushanifahamu?
Mimi nakwambia, mimi si ndo nimeamua. Mimi nimemaliza. Mimi ndio mzee Madiba.
Nakwambiaje? Leo ni Jumatano, Alhamisi, Jumamosi nakuletea mtu hapa mapema asubuhi tunakuletea mtu, ushaelewa? Nite mtu mapema saa 2 tu. Akifika mlangoni nachukua pesa yangu mapema. Sitaki nini wala sitaki masuala kutumiana. Masuala hayo ndio baadaye tu jioni sitaki, nataka pesa yangu hapo hapo. Ushafahamu?
Umeshakuelewa.
Miezi 4.
Miezi 4 yangu
Imeisha hiyo imeisha.
we Mongo.
Nakwambia kweli imeisha, niamini mie, Jumamosi nakuletea mtu.
Tumemaliza.
Hivyo hivyo. Ushafahamu?
Tumemaliza.
Mapema tu. Miezi minne mingi hapa sile. Uone watu tunachokiongea tukaleta mtu tukabadilishana na mtaka.
Hiyo imeisha.
Imeisha.
Mabachela oye.
Oe.
Oye.
Mabati la oe.
Oye.
Oe. Haya mvipi umeona chumba?
Kizuri, napenda.
Nikwambia mzee Madiba hajawahi feli, Madiba kama Madiba mwenyewe.
Mimi nimewekeza nyumba zangu zote hivi zilivyo.
Kweli kweli. Naona kani
Asiwe na wasiwasi.
kweli.
Na akiwa na shida mimi anaambia tu, sina shida naye.
Okay, basi imeisha.
No. Ni mimi.
Usijali, mimi basi wewe nikafanya nini? Ushafika 6. Kuna mtu ndiye anapeleka bondeni kule anahamia bondeni kwa ushaelewa. Hasa nikamwambia na ile saa 10 ndio muda huu nikafanya jambo lile la baadaye tutaonana, ushaelewa? Mabadila wewe.
Oh yeah.
Mabadila wewe.
Oh yeah.
Mabadila wewe.
Oh yeah.
Miezi hiyo.
Na yangu 4. Mama, nafikiri chumba umeshakiona. Hiki chumba nimeshakukabidhi. Usiwe na wasiwasi na ukiwa na shida wewe niambie mimi.
Mimi na mke mdogo mdogo hivi. Sawa? Lakini asikusumbue. Sasa funga mlango, funga mlango, twende nikakupe mikataba. Sawa? Twende. Hai. Hai. Ha.
Hivi watoto mpaka saa hizi kweli na vyombo hawajaosha.
Abdu! We Abdu!
Naam. Peke yangu au?
Njoo na mwenzio.
Ah. Sister Du. Mzima.
Hivyo mnajua sipo kwenye hayo masiara yenu. Nilichokuwa nataka kuuliza, vile vyombo mpaka saa hizi pale vinafanya nini?
Kwa nataka tuoshe au tuingize ndani?
Hujui kama mkishakula vyombo inabidi vioshwe?
MC kwa. Unatuambia hivyo wewe kama mama, dada au demu wetu?
Hebu acha dharau.
Kazi.
Na maana nyinyi hamjui kama mimi ni mama yenu.
Mama.
Ah, wewe. Basi danga tu la mzee kuja kuchukua vishilingi vya mzee. Ni basi namba yako ndio. Maana mimi hapa ugeni.
Hivi wewe umeanzaje? Hata wewe
Sio mimi baba huyu.
Ah, mtoto sasa tumepata kazi kutoka mzee kwa mrefu kwa tano kwa mtaani wote mtaani.
Hivi baby. Yaani umeridhika watoto wako wanaita jina?
Sijaridhika. Wewe thamani yako milioni 400 kuanzia leo. Hapa hapa tena. Kaa. Na kodi unalipa. Sasa sijui watakula jeuri yao. Watakula jeuri yao. Mzee Makame. Tunataka chips mbili.
Mama mwambie basi baba harakisha tunakaa kumungu.
Sawa, umesikia?
Saizi nishakuwa mama.
Sawa. Ingia ndani. Ingia ndani, subiri kuku. Hao wajinga watakula mate yao.
Baba tusamee basi.
Sio issue. Sema saluti mzee.
Salute. V8 hii.
Vyaita kilikuu hiyo mzee, sasa kilikuu sasa tunaiona mtaani, kilikuu inapakia pakia mizigo.
Wewe unaijua?
Baridi nini? Ana mazingira.
Baridi ndio.
Baba.
Baba.
Chini ya kambi.
Wewe na nini bana? Wewe ndo unaniponza sometimes.
Nipo mtaani.
Karibu. Vipi? Umalaya tu hadi milango inashinda kufungua. Hebu fungua huko. Hebu achie.
Karibu.
Asante. Hivi wewe unalinga na wewe weupe wako wa kalolaiti, unalinga kwa ajili ya hii minywele kama chizi, au unalinga kwa sababu ndio unavaa visuruali mpaka unachukua wanaume za watu?
Wanaume za watu. Wanaume wapi unawazungumzia? Sikuelewi.
Hivi unajifanya chizi, unajitoa ufahamu, si ndio? Yule bwana aliotoka ndani wa kwako.
Sio uchizi wala nini. Ah, mwanaume wako, mume wako.
Nauliza mimi
Hebu nikuulize. Yule mwanaume wako kaja kufuata nini kwangu? Hauridhishi?
Hivyo unamjua Vibatini?
Haumridhishi? Unampa vyote.
Unajifanya unajua kuongea.
Unampa vyote.
Unajifanya unajua kuongea?
Unampa vyote.
Wewe unafanya nini? Una nini wewe?
Nampa anavyovitaka. Sikiza nikwambie. Hebu niangalie kwanza. Niangalie vizuri.
Geuka tuone kama alocheka.
Niangalie.
Hey! Ui, eti niangalie.
Unaniona?
Kwa hicho kitako.
Mtu mwenyewe mifupa. Jiangalie kwanza, jiangalie. Geuka kwanza kuone vizuri.
Shoga yangu.
Mtu mwenyewe mifupa, huna nyuma, huna mbele bwanako.
Shoga yangu unalingia kitako. Wenzako tunalingia nyota. Kama hicho kitako hata kuku anaacha.
Ndo kanipendea kitako changu hichi.
Hivyo.
Ndio kachukua kwangu.
Sasa sasa subiri nikwambie.
Upo.
Hicho ndo kitu naona labda uko kijui au kitu usichokijua. Mimi Vibatini. Umemchora bwana. Naweza kukuachia
Alafu sikiliza, huyu mwanaume wako simpendi, simtaki. Nipo naye kwa sababu ya kupata changu.
chako. Upo kwenye kupata chako.
So unakuja hapa na mikelele yako, mwanaume wako, mwanaume wako.
Wewe usije kunibali makelele.
Kaa mbali. Yaani usiniguse, naomba usogee. Alafu usibishane na watu kama wewe. Sawa? Nina type zangu, sio wewe.
Sasa subiri nikwambie, utapata vingi. Sio iko tu. Vingi utapata.
Asante. Asante.
Marhaba, salama. Bana hapa. Nzuri kabisa.
Ah, mzee Madiba, shikamoo.
Marhaba, salama.
Salama kwema?
Kwema kabisa.
Za siku.
Nzuri.
Karibu.
Haya. Mabajara, twendeni huko. Salama, salama.
Hana shida baba.
Ana shida.
Wewe unafanya vizuri.
Haya, asante.
Ila Dibwe ni tatizo.
Kuhusu nini?
Yaani Dibwe baba, kwa swala la usafi kwa kweli ni shida.
Ni shida eh?
Yaani sana.
Basi nitamkomesha. Atajua mwenyewe. Njooni muone V8 yangu. Njooni, njooni wapangaji. Alafu mlivyokuwa hamna adabu. Yaani hii V8 ya milioni 800 mnashindwa kuleta hata kiti.
Kita amefungia Jonijo baba.
Kaifungia Jonijo eh?
Ndiyo baba.
Ah, basi atatambua. Atanitambua mimi ni nani huyo Jonijo. Usi mkubwa.
Shikamoo mzee Madiba.
Jambo mama.
Jambo.
Mzima eh? Karibu sana. Mama, huyu ndio malkia wangu. Huyu usiwe na wasiwasi. Huyu ndio malkia wangu. Sawa? Msiwe na wasiwasi. Atakachokuja kuambieni mjue kama nimesema mimi. Takuwa nimesema mimi.
Kwa hiyo baba, hata pesa ya kodi tumpatie.
Swala la kodi niachieni mwenyewe. Masuala ya kodi mimi nakwenda kulipa TRA ni mimi, mniachie mwenyewe. Mimi nitajua namna gani nimkatie huyu, namna gani nimkatie mwanangu. Sawa? Umenielewa?
Ila mzee Madiba, huoni hapa kuna jua?
Anajua. Hivi jua na mvua bora nini? Nauliza swali, jua na mvua bora nini? Hamuelewi. Hiyo imeisha sasa. Mimi naona niondoke tu, midamu nimeshawatambulisha, mmeshaielewa. Sawa?
Lakini mzee Kazimoto Madiba, hata huyu binti naye kwenye swala la usafi naye kwa kweli imekuwa changamoto.
Hakuna changanya. Yaani wewe notes inakuhusu. Wewe notes inakuhusu kwa sababu gani nakwambia? Hebu mwangalie huyu alivyo mtanashati. Mtoto kama hivi kapendeza. Eh? Alafu unasema ni mchafu huyu.
Lakini baba, huo ni usafi wa mwili tu.
Sikiliza wewe. Yaani huyu ukimwomba kodi ya mwezi mmoja anakupa kodi ya miezi mitatu. Ukimomba kodi ya miezi mitatu anakupa kodi ya miezi sita.
Na haoni ajabu au hasara kukuachia hata kodi ya mwaka mzima au miezi 6. Alafu akakuachia chumba. Sasa mimi hao ndio naopenda. Sawa? Mmenielewa? Mmenielewa? Eh?
Hapana.
Mabachela oye!
Oye!
Mabachela oye!
Oye!
Mabachela oye!
Oye!
Imekwisha hiyo.
Ke tatu kwa bachela wake.
We bachela wake. Odi. Odi.
Nipo huku. Naam.
Poa sasa hivi.
Safi, mzima.
Samahani dadangu, kuna kitu nimekuja kukuomba.
Kitu gani?
Dadangu, nakuomba chonde chonde, niacheni mume wangu, maana nampenda.
Kwa huko ulipotoka umeamua humu ndani kuna bakara.
Hapana dada, ila nakuombeni niachie mume wangu kwa sababu mume wangu nampenda. Na tangu nimeona na mume wangu hata mwaka tujamaliza, na amenisubiria tangu na miaka 12 mpaka sasa hivi tuna miaka 18.
Unaonekana mstaarabu. Ndio ulihamia juzi.
Eh, ndio mimi.
Sasa sikiza nikwambie. Wewe utakuwa udugu wangu.
Kweli?
Kwa sababu umekuja hapa kiustaarabu unaongea, maskini Mungu hadi nakuonea huruma. Sawa. Ila tu siku nikipika chai nimekwama visukari sukari, shoga yangu, unanisaidia.
Haina shida.
Nimesonga ugali mboga sina, nikija unanipa.
Hilo halina shida dadangu.
Sawa. Siku sina kabisa nakula kwako.
Sawa, haina shida.
Mume wako hata sina shida naye tena, nikimwona yupo na mwanamke mwingine nakuja kukushika sikio, shoga yangu.
Dada unaonekana mkarimu kweli yani.
Huko wewe ndio udugu wangu. Sasa umekuja kiustaarabu aka sina hata neno na wewe.
Haya, asante.
Wala usijali kwa kuwa umekuja kiustaarabu. Ila sasa umwambie mume wako aache macho ya juu juu. Maana ushemeji shemeji mimi mwisho siku utakuja kuzima taa. Sawa.
Nitaongea naye.
Poa bwana, nashukuru yaani umenifuata mimi. Wewe ndio mama na mama, kesi imeisha na mtu wote humu ndani hawezi kuthubutu kumgusa mume wako wala kukugusa wewe. Kikubwa hapa.
Haina shida. Asante.
Haya.
Sawa mke wangu vipi?
Safi. Naona ndo safari mazoezi.
Shakucha hapa Mungu nini nikapasha kidogo.
Unatia wapi?
Leo naweza nikaenda mpaka kibamba chama.
Sitaki hayo mambo yako. Naomba tuishi hapo Mbagala.
Mbagala tu hapo mama mtu.
Uishi tu hapo hapo. Ni safari yote kutoka kujitoka hivyo wangu.
Poa basi haina noma.
Fanya kwa ajili yangu.
Sawa.
Usiwe kurudi.
Ah.
Maana sijapitiliza bure.
Hamna bwana. Sasa vipi kwangu wewe? Alafu nafanya kwa ajili yako.
Wewe Salma. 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 Wewe Salma. Salma. Ah, ushaanza michezo ya kishamba eh? Salma, nakuomba utoke ndani, unanijua vizuri. Wajifanya usikie. Nakuomba utoke ndani. Nakuomba utoke ndani, sije kufanya vitu vya hatari. Njoo. Salma. Viatu nimenunua kwa hela yangu, inavijua, najua uko ndani, uko toka, unanijua vizuri Salma, nakujua. Ah. Njoo bwana wewe. Si unanijua fresh, njoo. Kweli.
Wewe. Acha tatizo nini? Mwanamke apigwe hivyo bana na mabapa. Eh? Mwanamke anapigwa kwa nani?
Mimi kweli mimi akunifanyia hivi.
Kakofi kadogo tu.
Mimi ndio akunifanyia hivi, inakuwaje naingia kwenye chumba cha mshikaji huku ndani? Nikusamee nini?
Msamehe bana.
Faza, naomba uheshimu maongezi yako. Najua wewe mtu mzima, sawa?
Sawa.
Huyu ni mke wangu mimi, inawezekana akaniletea dharau kama hizo. Inakuwaje anaingia kwenye nyumba ya jirani hapa? Chumba cha jirani anaingia kama nani? Yaani ndio wako. Oh, wewe Lapsi. Wewe Lapsi. Oa. Njoo kwanza huku ndani usimchukulie poa poa mimi.
Sasa tunataka kibabe mshikaji wangu.
Tunataka kibabe vipi bwana, itadharau mwanangu? Njoo huku wewe. Kwa unaniweza sana bila kwaje?
Sio hivyo. Sio hivyo bwana.
Eh?
Sio hivyo.
Sio kivyo unasemaje?
Nakwambia sio hivyo mwanangu.
Sio kivyo unachukulia dharau mimi mwanangu. Unachukulia dharau. Unachukulia dharau. Dharau. Unasikie? Unaletea dharau kwa mke wangu wewe.
Baba nisaidie baba. Baba nisaidie.
Unaletea dharau kwa mke wangu wewe ni acha habari hizo bwana wewe.
Baba nisaidie baba. Baba utaua.
Niache bwana wewe, niache bwana wewe. Wewe nini wewe mzee?
Baba nisaidie baba.
Akusaidie nini? Hapo angalia mwanangu, sitaki lawama. Hapo umesikia mzee? Umelipa kodi ya miezi mingapi? Miezi 10. Sasa umesikia mzee, huu ndo kwanza mwezi wa kwanza umeisha. Kodi yangu ya miezi 9 naitaka. Siwezi kukaa tena kwenye nyumba yako.
Baba mko yake baba. Baba mko yake katuua.
Miezi 9 iliyobakia yangu naitaka.
Sawa. Nitarudisha bwana. Nitarudisha.
We Simon, unanijua vizuri. Mzee, naomba urudishie kodi yangu. Siwezi kuendelea kuishi katika nyumba yako.
Sawa.
Sitaki dharau, nisije nikafanya vitu vya ajabu ndani.
Na wewe nikirudisha kodi, na hapa unahama. Nakwambia na hapa unahama.
Baba na maji baba.
Ehe.
Bwana wewe fanya haraka bwana, muda wenyewe naona kama nakudandia hapa.
Sawa. Sawa. Nitakupa bwana.
Naomba kodi bwana. Nyumba gani hizi watu unapangisha wasela wasela, tunapangisha wasela wasela, kazi kuwachukua na wake za watu.
Nitakupa.
Nitakuja kuua mtu. Sitaki lawama.
Nitakupa bwana.
Fanya haraka basi.
Nitakupa.
Twende huko.
Hivi na umechukua, yaani umechukua mahesabu gani? Ne? Wewe ulikuwa mjinga kabisa, unashindwa kuhesabu 1 mpaka 10, unashindwa. Eh?
Baba imetokea baba, tusameheane bwana.
Kwa mke wa mtu, wewe mbona huna akili sawa sawa? Eh? Sasa mimi natoa hiyo kodi, lakini hapa
Sasa hapa maji yangu.
mimi nimemaliza. Nimemaliza. Haiwezekani ufanye vitu vya ajabu. Mimi na
Kwanza usifanye hivyo bwana.
Wewe fanya kazi yako.
Poa. Haina haja ya kujieleza, hatuna haja ya kutoa maelezo mengi.
Shida
Kodi.
Kodi?
Kaza. Mambo.
Kwa leo unataka nini? Wana shida ya kodi. Kodi?
Hujasikia?
Kwanza kabisa sisi hatudaiwi. Umesikia nyinyi watoto mzee Madiba? Sisi hatudaiwi.
Sijui kwanza sasa watoto wa mzee nani?
Madiba.
Sasa wewe unaelewa hilo jina la Madiba hiyo? Ndio jina langu mimi.
Baba yenu nyinyi alituambia hivi, kodi tumpatie daktari nani yule Vivian. Mbunge mtarajiwa.
Mbona mimi uniku?
Sio nyie. Tena akija tutamueleza.
Mimi Basi hata hela ya usafi.
Ya usafi mnatusaidia kufagia humu nje. Haturuhusiwi kuwapa ninyi kodi, imeisha hiyo. Vivian akija yule daktari yule bingwa wa taifa la Tanzania lijalo, anaruhusiwa kupewa hela na sio ninyi.
Hela umeme.
Hela umeme ninyi inawahusu nini? Humu ndani kuna kiongozi. Ninyi inawahusu nini? Na baba yenu akija namueleza imeisha hiyo.
Salama tufungia mlango au sio?
Ah, babu wewe ndo unaniponza wewe.
Kaza mtoto wa kiume.
Sasa maisha ya jangwani sio wala nini. Mimi nitafanya tu mpango nirudi kwa mzee. Honest.
Sikia sana hiyo moyo ndio ujeuri sana, ingia ndani basi.
Basi.
Udugu. Aibatimu hapa.
Karibu shoga.
Ah, shoga yangu, asante na umezidi kujifungia ndani. Ndo mke wa shehe.
Hamna bizi tu, karibu ndani.
Shoga yangu mimi hata sijaja kukaa. Hapa nimekuja nina shida.
Shida gani?
Naomba tu nisaidie shilingi 2000.
2000 tu.
Nimepigiwa simu hapa na danga langu nataka nikalichule kwa nataka nikapande bodaboda niliwahi fasta.
Haya sawa shoga yangu, haina shida.
Haya.
Sijui kuangalizia kwangu.
Mbona kimya? Fanya haraka. Mpaka hilo danga liondoke jamani. Ah. Asante. Hey. Kwa leo ndugu wangu umenipa 2000, angekuwa mtu mwingine hapa angejikuna, angejiwasha sina. Shoga yangu ngoja niwahi. Kuna udugu kama hawa watatu tu maisha yanaenda.
Niambie babangu.
Taarifa zako nimezipata.
Asante sana.
Unafanya vizuri sana. Yaani tangu umeanza mpaka sasa unakwenda vizuri.
Ni baba. Aka kasebule naona ni kadogo sana. Unaonaje tungehamia kwenye ile kubwa?
Kwa wewe unaona kama ndogo, lakini nafikiri utakapokuja safari nyingine tutakuwa tumeshahamia. Niliamua tu hamie huku kwa sababu nimeoa mama yako mdogo.
Mama mdogo. Kwa hiyo unaniambia leo hii nitamuona.
Inawezekana ukamwona.
Sawa baba. Na kaka zangu wako wapi?
Nani?
Mimi mkeo.
Ingia baby.
Kumbe tuna ugeni. Habari.
Salama, shikamoo mama.
Sasa ndio mbona tuambiani kama kuna ugeni?
Hapana, ilikuwa ni ghafla sana. Sikujua hata mimi. Ni ghafla tu kaingia.
Karibu sana.
Asante sana sana.
Binti huyu ndio mama yako, kipenzi changu, malkia wangu wa usingizi wangu, ndio huyu.
Sawa baba, nashukuru kunifahamu.
Sasa
Na mimi nashukuru kufahamu pia.
na wewe unatakiwa umjue huyu. Huyu ndio binti nategemea kuwa mrithi wangu. Nimempeleka chuo, anasoma, yani tangu vidudu anapata nafasi ya kwanza. Ana akili kama mchwa.
Hongera. Hongera.
Nategemea huyu anaweza kuwa anajifunza kupasua mioyo na mifupa. Ni daktari bingwa kabisa, nchi namtegemea. Na huyu atakapokuwa ameingia bungeni, atachukua nafasi ya spika wa bunge.
Kwa kweli.
Huyu jinsi unavyoona,
Hongera.
Asante sana.
akili kama mchwa.
Sasa baby, ngoja niangalie kama kuna juisi.
Mimi niko vizuri, naomba tu niwaache baba.
Utakuwa umefanya vizuri.
Haya.
Kapumzike. Wewe unajua chumba chako sijakibadilisha, kiko vile vile.
Ndio baba. Nimeona. Nimeona.
Apumzike.
Haya, natakiwa siku mwema.
Haya, nakupa pia.
Haya.
Utakuwa vipi? Naumia sana kwa ajili yako. Ningefanyaje?
Hata utakuta chumba kina vumbi, kijafanyia usafi, mashuka hajabadilishwa.
Nisamehe mpenzi wangu. Hii kazi ni yako, utaifanya siku moja. Wewe ndio malkia wangu bwana.
Ah, basi poa. Kwa nikuacha niko ndani.
Mama Janet,
Beba.
mbona wapangaji ni wachache sana? Ina maana ukuwapa taarifa?
Baba, wapangaji wote nimewaeleza, ila kama unavyojua wapangaji wako wamekuwa wajeuri. Wamelidharau jambo hili ambalo halina maana. Hasa huyu Jonijo. Baba Jonijo ni shida sana humu ndani.
Taarifa zitawafikia. Mama, mume wako yuko wapi? Kaenda kazini. Sawa. Mimi nimewacheni ili kuwapeni taarifa. Mnamuona huyu binti hapa?
Ndio.
Huyu binti anaitwa Vivian, ndio mwanangu kipenzi. Huyu ndio mrithi wangu wa nyumba zote 80 na kila kitu, kila kitu changu mimi, mrithi ni huyu. Sasa nimekuja kuwatambulisha ili mumjue huyu binti. Nimemsomesha, amekwenda kusomea moyo na mifupa. Huyu nchi inamtegemea, nchi inamtegemea. Kwa hiyo naomba mumtambue. Vivian ndio kipenzi changu na ndio mrithi wangu. Vile vile Vivian atakapotoa neno lolote hapa kwenye nyumba zangu hizi, liwe ni sheria na ni amri. Chochote atakachokiomba apewe.
Kwa hiyo mzee, samahani sana kwanza kwa kukukatisha. Unamaanisha kwamba hata masuala yote ya kodi tumkabidhi yeye?
Kila kitu nimekwambia, nyumba zote 80 yeye ndiyo mrithi.
Changamoto zote?
Na yani changamoto zote, hela zote, mipango yangu yote, huyu ndio mrithi.
Sawa.
Mama, hebu karibu useme mawili matatu ili watu wakutambue vizuri.
Habari zenu.
Salama kabisa.
Nadhani sina haja ya kujieleza sana kwa sababu nadhani baba yangu alishawaeleza mambo mengi kuhusu mimi. Ila kikubwa ningependa kujua kama kuna mtu yoyote ana changamoto ya afya, labda anahitaji ushauri, ningependa kumsaidia.
Kama unavyojua mwanangu, matatizo kwenye maisha ya mwanadamu hayakosekani, wala changamoto kwenye maisha ya mwanadamu hazikosekani. Haswa humu ndani kuna tatizo. Humu ndani bwana kuna mabachela. Hao mabachela humu ndani wamefanya kama guest.
Ah, tulia. Mimi ndio maana mimi, yani wewe ni mwongo. Alafu unaulizwa masuala ya afya. Unasema mambo ya mabachela. Imekuwaje? Wewe takupa notice wewe.
Mzee Maliwa, mimi sikupingi. Mimi niko pamoja na wewe kabisa. Unayoyafanya yani sawa tu. Ila mwanangu naomba tu unisaidie. Hususan mimi jambo hili linanikera sana. Na shida na kuleta watoto wangu hapa wanapokuwa wametoka likizo kipindi cha kufunga shule, kwa sababu hawa mabachela wakiona tu mabinti wamewarukia, wakiona tu watu wanawarukia, kazi yao ni kurukia rukia watoto wa kike na wasichana. Kwa hiyo yani kazi hali hiyo imefanya tumekosa amani. Usafi chooni hawafanyi. Usafi wa mazingira tu kawaida hawafanyi. Ukija kwenye umeme ni tatizo mwanangu, naomba unisaidie. Haswa huyu Jonijo, huyu ndo yani ndo pasua kichwa kweli kweli.
Najua mazingira ni afya, eh? Inabidi tuyapende mazingira. Nilikuwa naomba mzingatie mambo haya ya usafi, kwa sababu nadhani mpo wengi tofauti na hapa nilivyowakuta, ila ingependeza zaidi kwamba mkawa mnashirikiana, kwa sababu mazingira ndio kila kitu. Leo hapa mtu yoyote akija akipata magonjwa, akipata maradhi, na vitu vyote vitakuwa vimeshasimama. Na sidhani kama kuna mpangaji ambaye ataacha shughuli zake na akaanza kumfuatilia mwenzake kwa sababu ya uzembe wa kwake mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba mzingatie sana usafi.
Kwa hiyo sasa sawa, mimi nimeelewa vizuri. Kwanza asante kwa kujali afya yetu, kwa sababu afya ndio jambo muhimu sana katika maisha. Lakini naomba Kumbusha swala moja. Tafadhali naomba msisahau swala la umeme, kwa sababu mimi nimekuwa nikinunua umeme mara mbili mbili humu ndani. Mzee Madiba unafahamu swala la kutupiwa mpira kununua umeme mara mbili mbili, mimi silitaki kwa kweli. Naomba hii changamoto muifanyie kazi, haswa dada yangu, kwa sababu umefika, hebu ishughulikie hili.
Watu wana mafriji hapa, sio wengine hata feni hatuna. Nyinyi mnazungumzia mambo ya umeme, unatoka wapi mambo ya umeme bwana? Ah.
Je, kuna jingine?
Jingine hakuna, ila sisi tunashukuru tu kwa kukuona. Tulikuwa tunakusikia tu Vivian, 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 ila leo tumekuona. Karibu sana.
Asanteni sana, na mimi pia nimefurahi kuwafahamu.
Asante.
Karibu sana.
Asanteni sana.
Huyu ndio kipenzi changu jamani, anategemea kuwa mbunge, anategemea kuwa atakapomaliza swala lake akiwa kwenye ubunge atakuwa ni spika wa bunge huyu. Vile vile kwa kuwa tayari amekwenda kusomea mioyo na mifupa, taifa linamtegemea. Hakuna tena kwenda India, ni hapa hapa nchini kwetu. Ndio mnamuona huyo. Tumemaliza eh?
Sawa mzee.
Hilo limeisha.
Jamani! Aka jamani wewe. Dada.
Vipi?
Safi mzima.
Mzima sio. Nimewamisi balaa.
Umetumisi wapi? Umetumisi umeondoka siku zote. Mbunge.
Huyo ngoja nje.
Vipi?
Hii ila sema ndege ilipata ajali au na nini, yani umekuja tu umeamua ku kausha kwanza.
Nimeamua kuja niwaone jamani.
Toka nena na ndugu yako bwana.
Mr. Mbunge. Niete.
Sema sasa umekuwa mkuu. Ushindi.
Sema sawa bana upendeleo. Nakaa sasa napiga hapa usiku.
Ha?
Hujapiga mimi sasa kijunga changu niache. Amzee angeongea tu noma.
Babu, hizi pigo za chuo babu, hizi pigo za mbele Ulaya Ulaya ndo wanavaa hivi babu. Wewe mshamba mshamba umeshachekechea vidudu. Unaweza kuvaa nguo kama hizi?
Kwa hiyo sio ndo navaa nguo kama hivi.
Waliosoma babu, wale waliopiga piga vitabu yani hapo ukimwangalia hapo sasa akipata na miwani. Waliosoma watu wanavaga miwani. Ukiona mtu avai miwani hapo anajiita kasoma. Wewe hajasoma babu.
Kwa hiyo hajasoma.
Kasoma sasa ndio maana anavaa miwani, wewe unaonaje? Yaani
Sasa sorry sana sasa kisa ya familia.
kiti bobo teke mvuli.
Mimi nakaa chini sisi ndio ile jangwani.
Haya, niambieni ndugu zangu, vipi?
Mbona hii nyumba chetu hapo hapo nyuma kuna kanyumba kingine hapo cha manane mmaliziki sijui manane. Za kwa kule. Yaani zina bonge la bonde. Yaani nyumba kila siku zinaanguka huko ndani. Alafu mzee ndo kaja kutuleta huko.
Sasa achana na hiyo.
Choo hamna huko.
Choo hapa choo. Sasa bora mimi simuuni na jamii ile kwa sababu kwa sasa mimi pale na maliza mizigo yangu ndio ujanja sasa huyo hapa ni ndio shida. Bora mimi hapa na jamii pasopa.
Dada, leo ndo maajabu. Huyu jamaa leo ndo kanionea huruma. Ndio kaongea point ila huyu ndo anayeniponzaga. Sema dada uulizi kwa kitu kimoja. Uliza nini sasa wewe?
Nini? Nini?
Dada wewe una mshauri msaja wewe mwanamke chali vile dada sinaanza kuteseka dada kweli. Mwanamke yule mimi sitaweza nikamtongoza akanikubali nikatoka kwanza yule sio mwanamke yule danga yule.
Yaani unajua mimi nimefika. Nilipomuuliza baba kuhusu nini, akaniambia yaani nyinyi mmekuwa ni wajeuri, amusikia muelewi. Maana mimi mwenyewe nilipomwona mwanamke mpaka nikashangaa.
Kama mimi sheria za fanya kupa na ziweza. Shida wewe ni kila nikikwambia baba tumeweza kula tuoshe vyombo eti hamna usioshe sasa hivi. Anaweka.
Sio sasa hivi, sio sasa hivi, yani itakiwa vyombo mtu wa kiume wewe hapa baadaye tena mama.
Sasa
Serikali za kishonga pesa ndio uchoka. Sisi nini hizo? Za kishonga cha vyombo.
Ananiponza huyu.
Vyombo gani aoshe?
Hata mimi sielewi. Sawa. Mimi ndo dada yenu mkubwa.
Sio dada yetu. Wewe ni dokta, mbunge, naibu spika, sijui rais, presidenti ndo nini?
Mbunge pika jamhuri ndio tukane.
Hebu acheni hivyo kwanza, sikilizeni basi kitu cha msingi, sawa? Yaani mimi mwenyewe nilivyosikia tu kwanza mko huko, yaani nimeshangaa. Na haya mazingira mimi sijakubali kabisa mimi kupangaga mahali
Si safi, tunasugua mguu.
Safi watu anakuja na honi zake usiku, anakuja na wanakula matikiti yao humo ndani, wanavuta ile madude yao yale madude yao wale wanayavuta kinoma humo ndani, mimi sikai hata kwa raha.
Hii afu dada sijaonyesha mashamba yangu eh. Nimelima huko nyuma dada.
Tulia kwanza. Sawa. Hayo mashamba yote. Mimi ninachoambia ni kitu kimoja. Sawa. Mimi nimerudi, naenda kuongea na baba. Yaani toka tu mimi naenda kuongea na baba. Nikishaongea naye, naenda kuongea naye na nitakuja kuwafuata mlipo nyumbani. Ila unajua kwanza mzee kwangu azungushi. Kwa hiyo nyinyi lazima mtarudi nyumbani. Ila naombeni mbadilike hasa wewe. Wewe ndio unaonekana unajifanya mtaalamu.
Ndio ananiponza huyu wewe. Na nitakupiga sasa. Hamna
Sawa. Yaani naomba ubadilike hayo mambo yako hayo, sijui matikiti sijui manini, sitaki kuyasikia hapa. Narudi nyumbani mtaishi na sawa. Tena na zawadi gani nimewaletea nyinyi?
Na hizo nataka na hutaki mimi sikia si lapa lapa boy, si lapa nini, si nini lapa sitaki.
Basi sawa.
Ah, Mbonge. Mbona umekasirika nini?
Baba, mimi nataka uniambie kwa nini umefukuza wadogo zangu.
Hilo ndio linakufanya ukasirike?
Unaona dogo hilo?
Wale si wapuuzi. Eh? Nimewapeleka jangwani wakapumzike huko. Halafu la pili hawataki kumheshimu mama yao.
Tena baba hapa. Baba nimekumbuka. Baba, mimi nilivyokushauri ukaoa, nilikuwa nategemea utaenda kuoa mama mtu mzima ambaye anaendana na wewe umri. Lakini baba anakuja kutuletea kabinti yako kadogo. Huyo msichana sana fanana tu umri na mimi.
Yaani mimi na mipesa yangu yote. Eh? Nioe mama kubwa. Eh?
Kwa hiyo baba, pesa zako ndio zinakudanganya.
Unachagua mwanamke ambaye anakidhi mahitaji yako.
Kwa hiyo ndio sababu ikakufanya ufukuze wadogo zangu.
Sasa baba, mimi ninachotaka wadogo zangu warudi hapa nyumbani na kesho naenda kuwafuata.
Sasa wataka kwenye chumba gani tena?
Yule mpuuzi alikuwa ananisumbua sumbua sikamu.
Sawa. Sawa Mbonge.
Alafu baba, tena nilipokuwa nasikia Jangwani nikajua hiyo nyumba kidogo ina muonekano. Lakini baba, ni kule Jangwani maji shida, choo ndo usiseme. Hivi kweli baba, kuwachukua watoto kwenda kuwatupa kule?
Wenyewe si wanajifanya wanajua sana. Heri wakakae kule, maanake kama hawataki kuniheshimu, hamuheshimu mama yao, unafanyaje? Mimi naweza kukaa na wapuuzi kama wale?
Ila hii tabia mimi sikuipenda kabisa. Kwa sababu gani baba? Watu watakuwa wanajua wewe unanipendelea mimi. Ukizingatia wale wadogo zangu, mimi na wao mama yetu tofauti. Lakini baba, japokuwa mama yetu sio mmoja, mimi nawapenda sana wale wadogo zangu. Yaani nawapenda sana ndugu zangu baba.
Hata wenyewe wanakupenda, wanakutaja taja kila siku, lakini wapuuzi.
Naomba tuishi kwa amani.
Sawa.
Yaani mimi sitaki tena hii hali ijirudia tena. Ngoja nikajiandae shughuli.
Mbonge.
Ah, oh. Shikamoo.
Ah, baba.
Mbunge wa mzee Madiba, kazi moto Madiba, jina kubwa. Wewe ndo waziri.
Sijui mbunge, naibu spika, dokta, sijui moyo. Sasa mimi nawaza moyo hivi moyo ndo nini?
Kwa hiyo ndio
Ah,
sasa sikia, mimi sina mambo mengi. Nendeni mjiandae tuende nyumbani.
sasa walisia utani pale. Nashangaa leo sijui utani umeanza lini.
Ndio nimekuja tu sijafika. Nishaongea na baba kila kitu kiko sawa. Nendeni nyumbani.
Wote sasa mimi majani yangu sasa vipi sasa majani yangu yani.
Majani gani nataka kwa
Majani tunapendele.
Matikiti yake hayo matikiti yake. Ukitoka zao wanaotaka kulima matikiti alafu kile unaofuata.
Ninasema kwa baba nyumbani.
Uliza kwenye mambo zile hapa
Peleka.
Ndiye aligonza huyu na huyu daktari.
Atanyooka tu.
Mungu.
Dada akampige. Nini?
Unaangusha hapo hapo hapo.
Wanaona kwa wangu hapa walikuwa jalamba.
Stop. Hapa. Nimerudi. Salama. Unasikia? Unasikia mbunge? Huyo ndio kuita mimi dingi. Kweli mimi hawa watoto waniite dingi. Hawa dawa yao ni kukaa jangwani.
Bwana nikuonyesha.
Acha kumchangia.
Utakupiga.
Hawa dawa yao.
Baba wewe usijali. Mimi kila kitu nitarekebisha, nitaweka sawa.
Wewe hawa huwawezi mama.
Anatuweza huyu.
Baba naomba uniamini. Yaani mimi nitawarekebisha kila kitu, nitawanyosha kila kitu, atakuwa sawa. Wewe hata usijali baba.
Nimesikia. Mmerudi masharti yangu. Kila kitu utakachoambia hapa kifanyike na kifanyike kwa wakati. Mama yenu atakachowaambieni, yani mfanye jinsi anavyotaka kama atakavyosema mimi.
Anapenda sana mama yangu yani da. Yaani jina lake lipo kwenye mishipa yangu ya damu, yani kila nikitembea moyo kidunda yani namwazawaza tu yeye.
Unampenda eh?
Mama, I love you bana mama.
Mbunge, unasikia wanavyosema, wanavyozungumza hao? Yaani mama yake aseme I love you. Yaani ina maana na mimi nasema I love you. Hao watoto wananiambia mimi vitu vya namna hii.
Hajasema kwa ubaya lakini baba.
Jamani sinampenda mama yangu.
Sasa mimi wacha niondoke.
Kwa mzee unaondokaje sasa?
Kwa miguu.
Hivi kuhusu la kula.
Jangwani.
Hebu kafanyeni usafi kwenye chumba chenu hapo nakuja.
Huyo mbunge.
Daktari hauna buku hapo.
Buku ya nini? Chakula kipo mtakula. Sitaki mambo ya kuombaomba hela.
Acha kuomba hela. Mzee kapita hapa jambo hela ndio kutana na mzee wewe vipi afu msie. Bado kwa nini? Mzee wewe unatamba.
Ali, utamuumiza mwenzako.
Wewe kampige mama yake huko ndani kalala, hata kushibisha njaa kwa hivyo unampiga.
Ehe, waja Lijo. Jolijo.
Vipi bwana?
Kuhusu nini?
Yaani mbona nani kama unanilipia kodi vile?
Hivi kule chooni ulikoenda bila maji ukakojoa ile mikojo yako na kuacha ile mikojo, wanataka na kufanyia usafi? Na ikiwa leo ni zamu yako wewe.
Usafi kitu gani wewe? Kwa hiyo unataka ukalie chakula kule au vipi? Mbona?
Hivi unatufanya sasa tupate utai kwa sababu yako wewe?
Naomba nikuulize kitu. Hivi unanitaka au nini? Leo nakupa nafasi. Hebu jaribu kufafanua. Labda unanitaka unaweza ukaniambia nikakukubalia wewe jua.
Yaani mimi nikukubalie wewe? Mimi na wewe ambaye mkojo wako unatoka huku ndani umeshindwa kuhifadhi, ukaenda kuuacha hadharani. Leo mimi nikukubalie wewe?
Ah, mimi nataka nini tu?
Niteke nini kwako wewe kikojozi, wewe kojoa ovyo chooni?
Jamani. Madam the size.
Nzuri.
Kuna nini hapa? Mbona makelele?
Na nini wewe unataka nini?
Kaka, sijakuuliza wewe.
Yaani huyu kijana, huyu ndio yule Jonijo nilikuwa nikikwambia, anayesumbua ndani kuhusu usafi. Leo ni zamu yake.
Alichokifanya kwa chooni, Mungu mwenyewe anajua. Ametoka hapa bila maji, ameenda kukojoa kule, ameacha mamikojo yamezagazaga, mamikojo yote ni mekundu. Namwambia anajibu jeuri.
Ya, huyu ndo Jonijo ambaye huwa unamsikia sikia ukipita huko mtaani.
Hivi kaka, ngoja nikuulize kwanza swali. Hivi unapotoka unaenda chooni, unajisaidia, unaacha haja zako hapo, alafu humu ndani unaishi na wanawake. Huoni kama unasababisha watu wapate UTI?
Hilo utajua wewe. Unaniambia wewe kama nani? Mbona nashindwa kukuelewa? Au ndo umesikia sikia nini? Mtu unayemsikia sikia ndo leo unamuona. Haya, sema shida yako. Wanawake wajinga wajinga type hii. Huwa situmii.
Hivi leo ndo zamu yake ya usafi?
Ndiyo.
Kaka, naomba uende ukadeki chooni.
Zamu kitu gani? Hapo wewe mbona nakuona kama unaniletea shobo manzi? Au umeshazimika na flag? Umenisikia sikia nini mtaani huko?
Jonijo, maneno yako hayo. Huyu ndio Jonijo nilikuwa nikikueleza taarifa zake.
Jonijo ambaye unamsikiaga sikiaga leo umemuona. Nachana sana alafu ndo kama laana niliyopewa. Mtaani huko wasichana wenzao wanazungumzia sana.
Kaka, mimi ni mjinga mjinga.
Kakako nani? Mshamba sana.
Mimi naita shobo.
Mbona hujioni?
Safi. Sasa habari zako utazipata muda si mrefu.
Habari gani? Na wewe hivi unaweza ukajifananisha na pisi zinazoingia humu ndani, labda yani kimuonekano, kwa sura, hata kwa kuongea pia. Unaweza?
Hey. Hey. Kwa taarifa yako, mwana kulitafuta mwana kulipata. Sijaona piskali yote naingia humu ndani. Nimeona customer tombo tu ndio zinaingia humu ndani. Sasa kwa taarifa yako, umeugusa moyo wa mzee Kazi Moto Madiba. Kama unamsikiaga Vivian, yule mbunge mtarajiwa, yule daktari mkubwa bingwa, huyo anayekuja ndiyo yule. Sasa leo umelivaa
Alafu sikia nikwambie, kwani ujana wako ulikula na nani? Uzee wako unataka uje kula na mimi?
hivi. Wewe mnuka mikojo kama wewe, mimi nikupeleke wapi? Hapo ulipo kwapa zako bado zinanuka maziwa ya mama yako. Nikupeleke wapi wewe?
Sasa kama ananuka mikojo unanifuatilia nini? Niache.
Na kufuatilia kwa sababu hujaujua usafi. Jisafishe, jitakase vizuri, ondoa harufu za mikojo na kwapa zinazonuka maziwa ya mama yako.
Unakujaga hadi kuninusa. Wewe utakuwa unanitaka wewe.
Chefu.
Mbona?
Baba, kwanza ulikuwa wapi?
Eh? Si kwa kwenye mipango yangu moyo
Na kwa nini simu yako haipatikani?
mbona inapatikana?
Hivi baba, mimi wakudharaulika kweli baba? Mimi naitwa mpuuzi.
Nani huyo?
Nimetoka kule kwa wapangaji wako kule kwenye ile nyumba yako kubwa kule.
Eh.
Mpangaji wako yule mkaka sijui anaitwa George sijui nani sijui, baba kunitukana mimi kweli?
Jonijo, Jonijo.
Ndio yeye huyo huyo. Hivi baba, mimi ningekuwa mpuuzi mimi toka nipo nasari mimi napiga wani. Tanzania nzima habari zangu wanazo. Ningekuwa mpuuzi mimi ningekuwa wa kwanza hapa Tanzania.
Hapana. Hapana. Kakukosea sana. Sasa nisikilize. Mama yako yuko.
Mama yupo kapumzika.
Mama, mimi siingii hata ndani na kwenda kushughulikia swala la mbunge. Sawa? Sasa twende moja kwa moja mpaka kwa huyo Jonijo. Alafu nimuonyeshe cha kufanya.
Sawa.
Twende.
Mwana tena.
Jonijo.
Mzee wangu.
Mbavu. Wewe ndio wewe.
Mzee nini tena?
Ni wewe. Ni wa kumtukana mwanangu kweli? Kipenzi changu, eh?
Sijatukana.
Kipenzi changu anategemea kuwa daktari wa taifa ambaye ni mbunge. Hukujua?
Hey, mwongo, mwongo, mwongo.
Ehe. Eh. Mwongo.
Wewe humjui?
Mimi kwa simjui.
Humjui?
Eh.
Humjui? Wewe si nilikwambia unampiga mtoto kipenzi cha mzee Madiba, daktari, mbunge.
Eh. Eh.
Ukasema daktari, daktari tu gani bwana wewe, aende zake. Sio wewe. Uongo, uongo. Ukajifanya wewe bwana mbunge, mbunge nini? Daktari nini bwana, kwenda zako. Sio wewe. Sio wewe.
Mzee wangu naomba unipe adhabu.
Hukusema?
Wewe ni kama niko sababu kitu gani? Niko sababu wewe. Unamjua wewe. Daktari kumbe unamjua alafu unafanya mambo yao ya upuzi puzi. Eh? Jenga. Daktari.
Yes dad.
Mbunge. Daktari wa taifa. Unasemaje?
Yaani dadi huyu kwa jinsi alivyonidharau leo, atadeki hiki choo wiki nzima.
Eh, eh. Wiki moja. Sio wiki moja, siku 10 nakwambia, siku 10. Hapa pawe pasafi kabisa.
Ana mbunge mtoto wa mzee Madiba. Ni marufuku kabisa, ni marufuku kumtukana mwanangu. Akizungumza kitu chochote ni sheria, na kweli nimetoa mimi. Umesikia?
Nimekusikia mzee.
Umesikia?
Nimesikia mzee Madiba.
Wow. Sasa utadeki siku 10. Sawa?
Sawa.
Twende mwanangu, twende.
Umefurahi mwenyewe matukio yako unavyotengeneza.
Yaani alikuwa kupiga macho, nataka nikuongeze. Maana kwa usikio unajifanya eh?
Hivi sasa hii nyumba ingekuwa yako. Wewe mama unanitaka nini?
Mimi nikutaka wewe? Hebu nipishe, nipishe, nipishe. Nipishe nataka niende chooni.
Wewe utakuwa unanitaka wewe.
Nipishe nataka niende chooni.
Na hii nyumba ingekuwa yako, ungekuwa unaideki.
Mara ngapi?
Unapoondoka unaondoka nayo.
Mara ngapi? Mpaka hapa nishatawala. Kisha. Janijo.
Wewe bi mkubwa unataka nini bwana? Ah.
Hivi wewe kule chooni umesafisha umepiga deki kule?
Kwani uone mimi nimepiga deki au alafu maswali yako uone kama kumepigwa deki kule bi mkubwa? Si nimepiga deki nimesafisha vizuri tu.
Hivi deki gani uliyopiga wewe? Michanga imejaa pale chini kama yote. Sinki lile limejaa ukungu. Deki gani ambayo umepiga wewe?
Okay, kwa hiyo unafanya usafi watu hawaingii. Sasa unataka hadi michanga isiyo inaonekana.
Ah, kwa hiyo watu wakiingia wanachukua pia ukungu wanakandika kwenye sinki, si ndio?
Labda wanachafua, wewe unajuaje? Mimi nimefanya usafi, kwani hujaniona mimi napiga deki kule?
Hivi wewe mtoto unatafuta nini wewe?
Wewe ndo unanitafuta sana bi mkubwa hadi nashindwa kuelewa unataka nini. Yaani hapo nikwambie kitu kimoja, usijipe moyo. Yaani kama unanipenda yani usijipe moyo, siwezi kukukubalia yani. Ndio nishakwambia.
Hivi mimi nikutafute wewe?
Kwani kuna nini hapa? Toka nipo huko baba yenu nasikia tu ni nyinyi mnagombana hapa.
Mimi nimeingia chooni nimedeki zile siku ambazo umenipa adhabu, au sio? Nimeingia nimedeki. Anakuja kuniambia sijui hapajatakata, sijui michanga, michanga kwa hiyo watu, kwa hiyo nikideki mimi niweke tangazo pale watu wasiingie kwamba michanga isiingie.
Mama, amepiga deki huyo.
Yaani mtoto unajua anasumbua. Leo ni siku yake na nizamu yake. Huko chooni anayepiga deki ni kuchafu, kuna michanga, sinki hajatakata, afu namwambia anajibu jeuri.
Huyu mama anapenda sana kunitafuta, unajua huyu. Mama anapenda sana kunifuatilia mambo yangu. Mimi nakwambia, yani ipo siku wewe
Yaani wewe deki utapiga. Utaelewa tu.
Jonijo, Jonijo, hivi wewe unanitafuta nini wewe?
nakutafuta tena.
Kile choo umedeki?
Ndio nimedeki.
Umeusugua ule ukuta? Lile sinki limeng'aa lile.
Watu wanaingia wanachafua bana daktari.
Sasa naomba utoke hapo sasa hivi na uende ukadeki kile choo.
Ah, itakuwa ngumu. Mimi nishamaliza zamu yangu nipige deki vipi?
Nilikupa wiki moja, sasa nakuongeza wiki ya pili.
Ah, haiwezekani.
Wiki ya tatu.
Yaani haiwezekani hizo unataja unajifurahisha.
Wiki ya nne.
Hamna.
Wiki ya tano.
Hamna, yani haiwezekani. Yaani hapo
Wiki ya sita.
Basi, mimi nitadeki, nitadeki.
Na siku nyingine usijaribu kushindana na mimi.
Umefurahi?
Hehe. Na bado.
Mama, na kuanzia leo wewe ndio unakukabidhi cheo.
Haina shida mwanangu.
Wewe ndio utakuwa bibi afya.
Haina shida mwanangu. Yaani hiyo kazi nitaifanya. Hawa mabachela wote wanaokaa kwenye nyumba za Mzee Madiba nitawanyosha. Yaani hawa watapiga tu deki hao.
Mjinga mpe cheo.
Wewe ongea lakini unitishi. Nasema hivi mtanyoka. Umesikia? Yaani kumbe huwezi kujiongoza mwenyewe mpaka upelekwe pelekwe, si ndio? Mwana kulijeti, mwana kulifaidi. Hivi wewe Steve? Hapo unafanya ni mazuri eh? Yaani mmechukuana huko nje, mmeleta watu mnani? Mmeona haitoshi. Sasa mmeamua kubebana wenyewe humu ndani, si ndio?
Mbona simuelewi? Kumbuka Majaneti hapa mjini, sijatoka Tanga kuja kushangaa magorofa hapa mjini. Upo hunilipii kodi, Hujainunulia hata kijora hata kimoja. Mama, jiangalie. Jini kijana jembe utalima rami eh? Upo. Bibi kuni chumba ndani.
Subiri binti. Mjini weje kushangaa magorofa eh? Mjini umekuja kufanya kazi, si ndio eh? Sasa nachokwambia, jiandae kurudi kwenu ukiwa na mizigo ambayo haionekani kwa macho.
Yatakushinda.
Haya bwana mkubwa wewe. Haya mambo unayofanya unafikiri ni sifa au ni ujanja?
Wewe unatakaje?
Usafi ama afya haipo tu kwenye mazingira. Hata katika mwili wako pia inahitajika usafi.
Wewe mama. Wewe mama.
Lakini baby, simu yangu imechoka, si una mpango kunibadilishia lini?
Ah, mbona kazi ndogo hiyo. Nikienda Kariakoo tu na kubadilishia. Na hii siitaki. Nitakuletea shilingi kama 800,000 hivi au milioni.
That's why nakupenda mimi.
Asante.
Ah, lakini kuna swala nimefikiria. Huyu mtoto wako huyu mdogo huyu aliyekuja wa kike, na wasiwasi kama vile hajafurahia sana ndoa yetu.
Mbona sikuelewi? Kwani amewahi kukutukana? Umewahi kugombana naye?
Hamna.
Hiyo wasiwasi yako. Unajua yule ni msomi, anajifunza masuala ya moyo na mifupa, na nchi inamtegemea. Nchi inamtegemea. Yule ni msomi. Hiyo ni wasiwasi yako tu. Weka naye vizuri, mtaishi vizuri.
Basi sawa, ilikuwa ni wasiwasi wangu tu.
Elimu. Ila wale wengine, ile mijamaa jamaa jangwani, na mtu yoyote atakuletea matatizo hapa, wewe niambie mimi tu. Kuna kitu kimoja nataka leo nitengenezee. Unajua nyinyi watu wa Tanga mnatengeneza chakula kizuri. Leo nataka utengeneze ubwabwa robo au nusu na nazi 12.
12.
Napenda vyakula vitamu wewe.
Sasa sema wewe unataka chakula kitamu, sio unataka nazi 12.
Sitaki 12. Nataka nazi 12 ndio inakuwa chakula kitamu.
Nikakupikie.
Tafurahi sana.
Ah, baby. Usipasue.
Bulldozer hilo. Asante sana. Inshallah. Jamani, ataniua. Huyu mtoto ataniua jamani, ataniua.